Kuna huyu ambaye ulikuwa unaona vizuri, but something is happening now. Hata ukisoma maneno kwa ukuta, inabidi kwanza uangalie tena vizuri ndio concentrate uweze kuona. There is an attack in your eye. Be healed in the name of Jesus. Be healed in the name of Jesus. Be healed in the name of Jesus. Be healed in the name of Jesus.
Man of God, you also called out a gentleman, someone ambaye ulikuwa unaona vizuri but something happened, unapata kuona ni shida and this is attack of macho. So our brother has come out. Let us listen from him. Karibu sana brother, tuambie jina lako na umetoka wapi?
I'm Eddie Shesha. I have an eye problem. I think it's an exposure.
How is it happening?
Come again?
How is it happening? As in, how do you realize that you have a problem with your eyes?
The size of words I can't read.
Or the size of the words you can read?
Yeah.
Before you could read well, but now it's a problem.
Yeah. Yeah. The problem now.
Weka tu mkono kwa kichwa yako. Baba, ninanena ukombozi. Macho yafunguke kabisa kwa jina la Yesu. Aanze kuona zaidi ya vile anaona. Hiyo attack nimetoa in the mighty name of Jesus Christ. Be free. Be free in the name of Jesus Christ. Be free in the name of Jesus Christ. In Jesus' name you are free. Amen. Amen. Now that word inaambatana na financial release. Okay? Inaambatana na financial release.
Amen.
Your money has been released.
Thank you, Jesus.
Thank you, Lord. Thank you.
Pigie Bwana makofi mazuri ndugu yetu anapokuja kushuhudia yale mambo Mungu amefanya katika maisha yake, na inajua mfalme atatubariki wote katika jina la Yesu. Karibu sana brother, tuambie majina yako na umetoka wapi?
Naitwa Eddie Shesha, natoka Imara Daima.
Tueleze ushuhuda wako tafadhali.
Nimekuwa na shida ya kuona ile mtumishi wa Mungu alisema, na imekuwa ikinisumbua, siwezi kusoma, ninahitaji kuconcentrate, kurudia tena tena ndio niweze kusoma nielewe.
Ulienda hospitali kwa sababu ya tatizo hili?
Actually hiyo siku ndio nilikuwa nikifikiri the following week niweze kwenda hospitali.
Okay, hebu tueleze ugonjwa huu wa macho ilikuwa jicho moja ama ni macho yote mawili?
Macho yote mawili.
Tueleze ugonjwa huu uliathiri namna gani taaluma yako?
Nilikuwa na shida kwa I'm a consultancy. So sometime when I'm doing some presentation inakuwa shida sana kusoma kutoka kwa either laptop, phone or typed words. Yes.
Tatizo hili umekuwa nalo for how long?
Nilidiscover last year September, lakini January, February ilikuwa worse this year.
Ishawahi kukujia tena ama ilikuja hii siku moja peke yake?
Hii siku moja peke yake.
Okay. Na after prayer maisha yako sasa iko namna gani?
Nimepona. I think hiyo siku nilijaribu kusoma, kupunguza simu, mwangaza, nikasoma na niko sawa sawa.
Amen. Tupigie Bwana makofi mazuri kwa jina la Yesu. Basi anasema na, hii shida ungeweza kuona mbali ama karibu?
Singeweza kusoma.
Ungeweza kusoma iwe mbali iwe karibu.
Yeah. Hiyo yote mbali.
Basi kwa ile runinga kuna maneno yako pale, tafadhali kule juu kwa runinga na pale chini. Sijui kama unaweza kusoma yale maneno.
Maneno kwa ukuta inabidi kwanza
Yeah, naweza kusoma.
Tusomee.
uangalie tena vizuri.
Ebenezer TV.
Na kule chini.
Testimony time.
Pigia Bwana makofi mazuri kwa jina la Yesu. Basi pia tulisikia kwa prophecy mtumishi wa Mungu alikuongelesha kuhusu pesa zako zinaachiliwa. Unaweza kusema nini kuhusu ule unabii?
Last year May nilikuwa nina projects ambazo nilikuwa na expect kupatiwa. So towards June nilipata hizo projects, project ya kwanza, ya pili na ya tatu, hizo zote tatu. Sasa kukawa na shida ya, unaona hizi contracting unapopatiwa, waki board wakikubali upewe kazi, then kuna ile barua ya acceptance ya kupewa kazi, the offer. Hizi barua zote tatu nilipewa, ni vile sijakuja nazo. Lakini shida ilikuwa wakipeana barua lazima wafuatishe na malipo, inaitwa the advancement, malipo ya awali, ndio sasa hii project iweze kuanza. I don't know vile ilikuwa juu tukimaliza kuongea na bodi lazima tena nianze kufanya follow up, which is not usual. Usual is once wamepeana contract, then inayofuata ni kuanza kazi. So contract nyingi zina valid time, say 30 days or 60. Even after expiring of time, hauwezi kupata tena call. So ilikuwa nilikuja nikamuuliza man of God nini hasa inatokea. Akaniambia it's a matter of timing, umngojee Mungu. So hiyo siku nilivyoambiwa macho yangu yanahusiana na sight, inahusiana na pesa, so ndio nimeanza kuelewa because the problem now. I think hiyo wiki iliyofuata kulikuwa na phone calls, so kuna wale wameanza kutaka kurevive hizo project zao.
Amen. Tupigie Bwana makofi mazuri. Kama vile mtumishi wa Mungu alinena juu ya maisha yako hapa kwa madhabahu, so shall it be in Jesus name.
Amina.
People of God, this testimony has come from our brother Eddie Shesha, a resident of Imara Daima here in Nairobi County. He's testifying about his healing. He came here and the man of God located him by a way of word of prophecy about a problem with his sight that he cannot be able to read properly. After prayers with the man of God, Eddie Shesha confirms now she is completely healed and can read properly to the glory of our Lord Jesus Christ. Let's glorify the Lord for the healing of our brother.
Amen. Tupigie Bwana makofi mazuri kwa sababu ya ushuhuda huu. Amen. Now, kuna watu wamekuja hapa kanisani ni wagonjwa. Number 2, mtumishi wa Mungu wakati anatoa prophetic word juu ya maisha yao, unaweza kuambia namna gani?
Number one, ukisikia kuna defect kwa mwili wako ni vizuri uje kwa madhabahu, juu inaweza kuwa ni symptoms, lakini tatizo kubwa sio hilo, hiyo tu ni symptoms. Ni vizuri uje kwa madhabahu.
Asante, asante. Mungu akubariki, akutunze, maisha yako itakuwa vile tena kwa jina la Yesu. Tumpigie makofi anapoketi.